Yes, bana, dunia nzima sasa hivi inaangalia ENEWZ ya EastAfricaTV, usipitwe na zile story tofauti za burudani na za kuburudisha pia. Put a smile on your face muda huu kupitia EastAfricaTV. Karibu sana kwenye show. Ni wiki nyingine tena, msanue mshikaji wako, mwambie yo, from Monday to Friday time kama hii, Sam and Suzy on TV kwa ajili ya ENEWZ ya EastAfricaTV. Karibu sana kwenye show.
Yes, how was your weekend bana? Sisi tuko poa sana leo. Design kama it's Blue Monday, lakini design kama nimepiga kitu fulani vicha black. Ah, hivyo tu yani, lakini bado naendelea kukumbusha kucheza Tatu Mzuka. I'm looking good, I know that. Naona unaniangalia.
Yes. So basically play Tatu Mzuka na ushinde popote pale ulipo Tanzania, kwenye mkoa wowote faster, lakini pia washikaji zako, ndugu zako wote of course wanakuwa na impact kubwa pale ambapo wewe unashinda Tatu Mzuka. Njia ziko nyingi, unatumia mitandao mitatu of course ya simu kama ni Vodacom, Airtel au Tigo, na system iko very simple. Kila mtu hivi anaijua namba ya kampuni ya kulipia Tatu Mzuka ambayo ni 555111.
Moja moja moja.
Baada ya hapo unaweka namba zako tatu za bahati, zile ambazo unaziaminia, zile ambazo hujawahi labda kuzijaribia hata siku moja kuzichezea kupitia Tatu Mzuka. Fanya hivyo, andika 994 leo, 995. Umeona bana, try that. Baada ya hapo andika EATV, weka kiasi cha pesa, cheza Tatu Mzuka na ushinde. Jaribu mara nyingi uwezavyo, kwa sababu umekupa nafasi 24 ndani ya siku moja. Sidhani kama kuna mtu yote kwenye maisha yako ameshawahi kukupa nafasi za kubadilisha maisha yako mara 24 ndani ya siku moja. Tatu Mzuka umefanya jambo la kipekee. Ni mwezi wa tatu na ni mwezi of course wa Tatu Mzuka.
Na nikwambie tu kwamba kuna siku ambapo wiki iliyopita actually nilisema kwamba kama unahisi labda hauna uhakika na namba yako ya bahati, nitumie kwenye DM yangu, na tayari kuna mtu ambaye amenitumia na tayari kuna kiasi ambacho nimeshinda na nimeshampa 10% yake. So usichukulie poa. Kama unaona hujielewielewi au hauna mkwanja wa kutosha, wewe nitumie namba yako ya bahati kupitia Instagram yangu @SusanBellaTZ, then mimi nitacheza Tatu Mzuka, 10% ya hela ambayo nitaipata itakuwa ya kwako. So
So kama sisi tunacheza na wewe pia tunakupa nafasi ya kucheza na kujaribu bahati yako. Yes, usipitwe na story kubwa leo kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV. Dogo Janja na Dongo kwa walioponda ndoa yake.
yeah.
So binadamu wamekuwa na tabia ya kujudge vitu sana kwa nje, lakini hawajui undani vizuri.
Billnass naye kwenye mikono ya polisi.
Polisi ama vyombo vya usalama viko kwa ajili ya kutuhukumu tu ama nini, lakini hawa ni watu ambao wanatulinda, wanatetea amani yetu.
Story hizo mbili kubwa nazo leo kwenye ENEWZ bana, katika KKM kutoka katika mitandao. KKM leo inatoka hapa EastAfricaTV kupitia kipindi cha Nirvana.
Yeah.
Tunamwona Miss Kibiti na nguo tofauti kabisa aliyoivaa.
Kwenye red carpet, man, it's crazy.
Yes, hii ni nguo ambayo ameivaa alafu ikawekwa CD za muziki zikachanganya changanya CD za muziki.
CD mbele.
So of course ni ubunifu tofauti, ni ubunifu ambao utafanya kila mtu akuangalie na kusema wow, hii style ameitoa wapi na issue zingine kama hizo.
Man.
Ba mwisho siku she's creative. Huyo ni Miss Kibiti kwenye promo ya Nirvana katika KKM leo.
Na wale walokosea njia. Hey, we dada, hebu tupishe kwanza.
Kwenye ENEWZ Shortback tunaenda moja kwa moja Nigeria kwa Wapopompo, tunakutana na beef ambayo ilikuwa kubwa sana kati ya mapacha wasanii maarufu wa muziki Afrika wanaozungumzia P Square. Hapa Paul Okoye alikuwa anataka warudishe kundi la P Square pamoja na kaka yake Peter Okoye wamalize beef lao, na of course story hii ilikuwa maarufu sana tarehe 19 mwezi wa 3 mwaka 2016 kupitia ENEWZ ya EastAfricaTV Shortback.
Ugomvi uishi.
Leo tunayo hii story.
P Square. Allez, allez, allez. Take it, take it, Alaji. Take it, take it, Alaji.
Hii ni ENEWZ Shortback. March 19 mwaka 2016, Paul aliamua kujishusha na kumwomba msamaha Peter Okoye. Ilikuwa ni kwa mara ya kwanza kuwepo kwa stori kuwa kundi la mapacha wanaofanya mziki kutoka Nigeria waliojibebea mashabiki wengi, P Square, kuwepo kwa mzozo mkubwa uliopelekea hatua ya kuvunjika kwa kundi hilo. Paul ambaye ni mdogo aliamua kujishusha na kumwomba kaka yake msamaha ili kuhakikisha kundi hilo halivunjiki. Via Instagram, Paul aliandika ujumbe mrefu wa kuonyesha kwamba hataki kuwepo kwa beef kati yake na kaka yake, kwa kuonyesha kuwa bado anaunga mkono hata projekti binafsi za Peter.
Paul aliandika kwa kusema, inahuzunisha sana na inavunja moyo sana. Natamani mambo haya hata yasingefahamika hadharani. Na sasa mashabiki wetu wamegawanyika. Tafadhali msiunge mkono ujinga wa Team Paul, sihitaji hayo. Mjizuie sababu ni uovu. Na kwa mapromota kumuunga mkono Peter akitumbuiza nyimbo za P Square peke yake jukwani, mnatuua na kutuharibu sisi zaidi.
We don't go with another. Yes. We go take una further. Yes. Now we be the brothers. When they scatter all over the borders. Take it, take it. Allergy.
Ugomvi wa mapacha hawa wawili ulidaiwa ulianza kutokana na uongozi mbovu wa meneja wao ambaye ni kaka yao mkubwa kabisa, huku wengi wakisema ni chokochoko za wake zao. Hii ni ENEWZ Short Back, Mtaki Gamba.
Alright, asante sana kwa wewe ambaye umekaa kwenye TV yako sasa hivi unacheki ENEWZ kupitia EastAfricaTV. Mimi naitwa Suzy Aisuri baby. Na sasa hivi bana ni time ya mastori ya tano. Leo tunaanza na mtu mzima Dogo Janja, mume halali kabisa wa Irene Uwoya. E bwana, hivi karibuni kuna ngoma ya Dogo Janja imetoka ambayo inakwenda kwa jina la Wayu Wayu, lakini inavyosemekana kwamba eti hiyo ngoma ni dongo kwa watu ambao walikuwa na diss ndoa ya Irene Uwoya pamoja na Dogo Janja.
Kupitia ENEWZ EastAfricaTV amelizungumzia hilo. At the same time pia amezungumza kuhusiana na Young Tuso na kusema kwamba aendelee tu mshikaji kuwa shabiki wake.
Walitokea watu walikuwa na kejeli, wana nini, naonekana mimi kidagaa, sina chapaa, wananitukana nini. Lakini mwisho wa siku nawakanyaga kama soksi zangu. So ilikuwa ni sehemu ya kufikisha maudhui kwa watu, waendelee kuheshimu mahusiano ya mtu, wasiangalie tofauti, wasiangalie chochote kwenye mahusiano. Kitu ambacho kinazingatiwa sana ni upendo. Kama watu mnapendana, mnaheshimiana, hivi vitu vingine ni vitu vya kawaida. So binadamu wamekuwa na tabia ya kujudge vitu sana kwa nje, lakini hawajui undani vizuri. Unaona bana, hawajui picha halisi ya ndani ikoje. Kwa hiyo ilikuwa ni moja kati ya kufikisha ujumbe na burudani pia, watu waburudike, kwa sababu sio maisha yangu tu mimi, yanatokea watu wengi ambao wametuzunguka pia.
Okay. Ujumbe ambao uliutaka ufike kwa mashabiki wengi wamepokea video kuliko audio. Unahisi kwamba message yako iko delivered kama ilivyokuwa video watu walivyoipokea?
Of course, kwa sababu mtaani kipita mabodaboda manini na wote ni madude lalia. Sasa kama mabodaboda nao wanapigaga video.
Msanii wa hip hop afu anafanya hivi, this guy represent hip hop. Na unajua yeye anatoka Arusha yule jamaa. Tunatarajia Arusha ni tena wenyewe mpaka sometimes wanafikaga mbali kwamba kama hip hop inatoka Arusha, umenelewa? Sasa how comes msanii kwanza ni wa hip hop, pili anatokea hood ya Arusha ambao tunaamini kwamba labda ni wagumu na nini na vitu kama hivyo, umenelewa? Tatu, jamaa bwana mme wa mtu kabisa, umenelewa? Kwa hiyo nimekuwa shocked. I was on Instagram najaribu kuperuzi hivi nikakutana na Dogo Janja kawa bibie, hii imekaaje sasa? Nikasema
Wanavyoamini kwamba wewe umekuwa ukijiita nyang'au, lakini pia ni umekuwa msanii fulani ambaye unaimba hip hop mgumu. Anashangaa kwamba ni kwa nini sasa hivi umelegea mpaka kufikia hatua ile. Wewe binafsi unamzungumziaje Young Tuso?
Cha kwanza kwanza simfahamu na siwezi kuzungumzia. Hayupo kwenye lane yangu, ana lane yake ambayo atakuwa acheze nayo. Tukabishana na watu kama kina Edu Boy nani. Hayuko kwenye lane yangu, so siwezi kutoa mileage pia. Brand yangu nimetumia nguvu kubwa sana kutengeneza, so nafurahi kuwa moja ya mashabiki wangu ambao wanasikiza muziki wangu mpaka anza kunivika vyeo na kunivua. Yeah.
Sanaa haina mipaka ila ina misingi yake. People should respect misingi ya sanaa. Isifike huko. Hata mama yake mzazi Dogo Janja akiangalia, mwanangu Dogo Janja huyu jamani, kawa bibie.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba Young Tuso alikuwa anatafuta kiki kupitia wewe, hatua iliyofikia yeye kusema kwamba hadhani kama mama yako ametoa baraka zote kutoa ule wimbo.
Mimi nadhani tuongelee muziki wangu, tusizungumzie watoto wadogo.
Young Tuso ni mtoto?
Yaani tusizungumzie mtu, tuzungumzie muziki wangu. Tusitoe mileage. Nguvu ambayo imetumika kwenye brand yangu, mtu aje kwenye mgongo tu apite, ni ngumu sana.
Okay, video yako kitu gani ambacho kilikushawishi mpaka ukaamua kuwa queen, kuwa vile ulivyo, lakini pia ulifikiriaje kwamba wadau wengi watachukuliaje?
Huwezi kuwa mwana sanaa kama hujui kuichezea sanaa.
Mimi nilikuwa nafanya kazi ya sanaa, ni usanii.
Comment ambazo zinashuka baada ya ile video, umeshawahi kujutia au kuumia au kusema kwa nini nilifanya hivi?
No regret. I never regret kwa sababu nilikuwa najua lengo na target na imefika nilipokuwa nataka, alhamdulillah, na watu wamepokea.
Na una mpango labda wa kufanya video nyingine aina hiyo kama ikitokea wimbo unahitaji hivyo?
Sasa utakuwa mwanamke. Video content ilikuwa inahusu hivyo. Bado kuna vitu vingi vya kusurprise. Mbona hichi kidogo sana?
Lakini hutofanya tena video kama ile.
Nakwambiaje watarajie vingi vya kusurprise.
Yes, endelea na ENEWZ ya EastAfricaTV, Billnass, Bill Nenga, of course, kutoka Chafupozi, umeona bana, mangoma kibao sasa hivi Tagi Ubavu, hitmaker wa Tagi Ubavu. Hivi karibuni alionekana kwenye video clip fupi akiwa anapiga story na baadhi ya askari kwenye eneo fulani, maeneo ya Mlimani City, na watu wakazua jambo fulani ambalo halikuwa la ukweli. Kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV, Billnass anasema kwamba askari pia nao ni watu ambao wana support na kuupenda mziki wake, na watu waache kuwa na imani kwamba kila unapomwona askari basi unaogopa. Umeona bana, askari pia kazi yao ni kulinda amani yetu. Wanazungumza leo kwenye ENEWZ.
Ni watu tu ambao nilikutana nao nikiwa kwenye parking ya maeneo ya Mlimani City, so wanapenda kile tunachokifanya, hususan wimbo mpya wa Tagi Ubavu. So waliniita kama kwa heshima. Unajua ubaya sisi tunawachukulia kama polisi ama vyombo vya usalama viko kwa ajili ya kutuhukumu tu ama nini, lakini hawa ni watu ambao wanatulinda, wanatetea amani yetu. Saa nyingine ni marafiki zetu, ni majirani zetu, na tunapaswa kushirikiana nao. Kwa hiyo mimi nikipata watu kama hawa wakiniambia wanafurahia ama wanafurahishwa na kile ninachokifanya, wale na mimi naheshimu kazi yao na naheshimu kile wanachokifanya. Ni watu ambao wanapenda kile ninachokifanya, kwa hiyo ni unaweza kuwaita mashabiki wa kile anachokifanya Billnass. Ni mashabiki zangu kabisa na ni mashabiki wa muziki mzuri.
Kwa mtu ambaye amechukua clip na akatuma kwamba uko kwenye matatizo na amekuweka labda kwenye status nyingine, kwa mtu ambaye ameiona tu ile clip kwa juu juu, nini ujumbe wako kwa Mtanzania ambaye anahisi kwamba kila unapokuwa au msanii anapokuwa na watu wa aina hiyo yupo kwenye matatizo, unawaambiaje?
So far sijaiona hiyo clip bado. So lakini kwa mazingira ambayo nilikutana na askari hayakuwa mazingira mabaya. Sidhani kama hiyo clip mtu akiona anaweza kuona labda niko kwenye mazingira hatari. Hapana, hayakuwa mazingira mabaya kwa sababu ni sehemu ya parking ya Mlimani City na nilikuwa tena naongea na simu wakati nakutana na hao watu. Kwa hiyo huwezi kuwa matatizoni kwa una access ya kuongea na simu na nini. Kwa hiyo sema si vyema kuwa kila unapokuwa labda mtu ana shoot clip au ana nini, saa nyingine inaweza kuwapa watu wengine pressure, ama kuna watu ambao wanatupenda na wanatuangalia na wanathamini kile tunachokifanya. Kwa hiyo inaweza ikatengeneza picha mbaya.
Tagi ubavu, tagi ubavu. Wanalona mandinga za baba, kushiba kwa mama, ndinga za baba. Tagi ubavu. Wanalona mandinga za baba, kushiba kwa mama, ndinga za baba. Tagi ubavu. Alright, oh na na na.